Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nimekuja tena ndugu zangu kwa ajili ya kuleta neno la Mungu ama ushuhuda wa Yesu Kristo ambao amenituma niseme nanyi, niseme na kanisa kwa wakati huu wa mwisho ambao Bwana yuko karibu kurudi kulinyakua kanisa lake. Katika klipu ambayo nimeituma iliyopita, niliwaambia kwamba nilisikia sauti ikisema kwamba bado miaka 7,000 na sekunde zake na madakika yake. Kwa hiyo leo hii Mungu anaendelea kusisitiza kwamba watu waendelee kutubu na kuacha dhambi na kuokoka na kubadilisha mienendo yao na maisha yao kutoka katika hali ya kuipenda dunia na kupenda anasa za dunia mpaka kumfuata Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi ilikuwa ni katika mwaka wa 2021 tarehe ya 12 ya mwezi wa 12 Bwana aliponichukua katika maono akanipeleka mahali, na pale mahali ilikuwa ni sehemu ya kijijini ambako nimezaliwa mimi, ambako nilikuwa naishi. Na nilipokuwa katika eneo lile ninatembea ama ninapita, nikaona mbingu imebadilika na watu waliokuwa katika eneo lile walianza kuogopa na kukimbizana. Yaani ilikuwa ni wakati wa mchana majira ya kama saa 9 hivi. Nikaona ghafla jua limebadilika, limekuwa jeusi. Yaani ilitokea giza ghafla
Ni kweli kabisa ndugu yangu, yawezekana jina lako
ule wakati, na watu wakaanza kukimbizana huko na huko wakiwa wanaogopa.
katika dhehebu lako, na yamkini umekuwa kiongozi kwa muda mrefu, tena mwenye kuheshimiwa, tena una wafuasi wengi.
Lakini wakati watu wanakimbizana, kuna watu wa eneo lile ambalo Mungu aliwataja
Lakini je, matendo yako yanaendana na matendo ya Mkristo?
na Roho wa Mungu alizungumza kupitia mimi kwamba watu wa eneo lile aliwataka wamkiri Yesu Kristo kama awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, yani waokoke, wauvae wokovu
Bado Kristo ukiwa mtaua unayekubalika mbele ya macho ya Bwana, yaani mtu uliyeuvaa wokovu, uliobadilishwa toka utu wa kale kuuvaa utu mpya, yaani uliyemkiri Kristo kwa kinywa chako wewe mwenyewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka wafu.
na kuacha dhambi na kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Maana Yesu amesema katika Yohana sura ya 3 kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Basi hali ilivyotokea vile, ghafla nikanyosha mkono wangu juu mbinguni.
Maana ndiyo matokeo ya kuupata wokovu. Kama bado, nakukwambia ndugu yangu, huduma yako katika madhabahu ya Bwana si kitu,
Wakati nimenyosha mkono wangu juu mbinguni, maandiko yaliyokuwa kwenye Biblia yakawa yamejiandika ghafla katika mbingu.
utumishi wako si kitu,
Yaani Mathayo 24 ambayo inazungumzia kuja kwa Yesu Kristo.
Ukristo wako wa kujiandikisha si kitu, kuwa wako wa kanisa si kitu, na wala dhehebu halitamshinda shetani.
Wakati yale maandiko yamejiandika, nikawa tayari kuwafundisha watu katika eneo lile, maana watu walikuwa wamenisogelea, wengine walikuwa wanakimbia huko na huku kwa hofu na woga na mashaka, wasijue wanakokwenda, lakini wengine wakawa wamenisogelea mimi pale.
Lakini neno moja ninalokuambia sasa kupitia ujumbe huu wa uimbaji ni kwamba hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, yaani wokovu.
Nikaanza nikataka kuwafundisha, lakini wakati nataka kuwafundisha, maana shetani naye alikuwa katika eneo lile akinizuia nisifundishe neno la Mungu.
Amina.
Wakati nataka kufundisha, akatokea shetani akawa ametanda giza katika yale maandiko juu, yakiwa juu angani. Basi wakati ametanda giza, nikasikia sauti au neno la Bwana likanijia kusema kwamba waagize malaika wapambane na huyu shetani ambaye anafanya vita na watakatifu, ili wasihubiri neno la Mungu ulimwenguni, ili wasifundishe neno la Mungu, ili wasifundishe neno la Mungu la kweli na kuwaambia watu kwamba wakati umeisha. Huu ni wakati wa watu kuokoka na kumjua Mungu na kuacha kuipenda dunia na mambo yake na anasa za dunia. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu, maana wakati wa kurudi kwa mwana wa Adamu umekaribia sana. Majira yamekaribia sana. Basi Malaika wakati wanaendelea kupambana na nguvu za giza na mashetani kwa wakati ule, mimi nikaendelea kuhubiri neno la Mungu. Wakati naendelea kuhubiri neno la Bwana likanijia tena katika yale maono kusema kwamba mimi niko karibu na kurudi na majira yangu yamekaribia, na nitakuja kama mwivi, nitakuja kama mwivi. Kwa hiyo waambie watu watubu na kuacha dhambi zao, wakaokoke, wakabatizwe na kuishi kama watoto wachanga. Na hao unaowahubiria hapo watakuwa wa kwanza kupata hukumu yangu. Yaani nikija nitaanza kuwahukumu hao. Kwa hukumu itaanza kwa wale ambao wamelisikia neno la Mungu, iwe ni kwa kuhubiriwa kwa njia ya mtu ama kwa njia ya vipaza sauti ama kwa njia ya television ama kwa njia ya simu. Lakini hukumu ya Mungu itaanza kwa hao ambao walisikia neno la Mungu wakalipuuza, wakaona ni upuuzi, wakaona ni mambo ambayo hayafai kitu katika dunia hii, karne hii na zama hizi. Kwa Yesu akaniambia kwamba nitaanza na hao ambao unawahubiria hapo, wale ambao watakataa nitaanza na hao. Lakini hukumu yangu ikitoka kwa hao itafata kwa watu walioko makanisani.
Maisha ya kumwendea Kristo,
Watu walioko makanisani. Yaani inamaanisha kwamba watu ambao wanajiita kuwa Wakristo lakini si watu ambao ni Wakristo kweli.
maana majira yake
Maana kuitwa Mkristo haimaanishi kwamba ndio tiketi ya wewe kuwa mtoto wa Mungu.
kuliko vile
Kuitwa Mkristo haimaanishi kwamba wewe ndio utaenda mbinguni. Kuitwa Mkristo haimaanishi kwamba eti wewe ndio umemaliza kila kitu. Lakini kuna jambo la ziada la kufanya hapo. Unatakiwa umkiri Yesu Kristo, unatakiwa kuokoka, unatakiwa kuacha mambo yote ya dunia, unatakiwa kuacha tamaa zote za dunia na uishi maisha ya kumfuata Kristo. Ninamaanisha kwamba kusoma katika Mathayo 11:28, Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Lakini anasema nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi kwa mfano wa maisha ya Kristo, wala si kwa mfano wa maisha ya kitu kingine chochote. Mtume Paulo aliwaambia wakati anahubiri alisema kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo Kristo atakapokuja hata angalia cheo cha mtu ama ukuu wa mtu, hata angalia kwamba wewe ulikuwa waziri ama ulikuwa mbunge ama ulikuwa askofu ama ulikuwa shemasi ama ulikuwa mchungaji ama ulikuwa nabii ama ulikuwa mwinjilisti. Kristo hata angalia hayo. Atakuja kuwachukua wale waliotakaswa na kuoshwa kabisa katika damu yake. Maana Mungu hawezi kumtoa mwana wake afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu alafu watu wamkatae, alafu Mungu akuache. Mungu hatakuacha. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana, kama Mungu aliwakamata malaika wote walioasi akawafunga katika kifungo cha giza mpaka sasa, wakisubiria hukumu siku ya mwisho, itakuwaje kwa wale ambao watamkataa mwana wake ambaye alimtoa na akafa kwa ajili ya watu, alafu watu wakamkataa? Unadhani kwamba hawatapata hukumu? Kila mtu atapata hukumu. Basi Kristo amesema kwamba yuko karibu na kurudi. Kwa hiyo Roho anena waziwazi, na yeye amesema huyo Roho atakapokuja yeye atawafahamisha yote mambo yajayo na yaliyopita, atawapasha habari na yale ambayo mimi nimewafundisha, na yeye atawafundisha hayo hayo na kuwakumbusha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua siri zote. Yesu Kristo alisema hakuna anayejua siku yake ya kuja, wala malaika hawajui, lakini ni Baba wa mbinguni peke yake ndiye anayefahamu lini mwanaye atakuja. Lakini haimaanishi kwamba kama hatujui siku atakayokuja Kristo tusijue na dalili. Dalili Kristo alisema katika Mathayo 24, alisema dalili ya kurudi kwake kwamba itakuwa wakati wa hatari sana siku ya kuja kwake. Kwa hiyo ninawashauri ndugu zangu ambao mnanisikia, ni vema ukakubali hivi sasa, ni vema ukakubali hivi leo, maana wakati unakuja ambao Mungu anasema nitaleta njaa katika nchi. Ukisoma Amos sura ya 8 anasema nyakati zinakuja ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya chakula wala kiu ya maji, bali ni njaa ya kulikosa neno la Mungu. Ni vema ukaokoka sasa hivi, neema ingali ipo. Neno la Mungu linasema Katika Isaya sura ya kwanza anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Neema hii itatoweka. Wakati huo utamtafuta mhubiri akuhubirie, utamtafuta mhubiri akuombee, hautamuona tena. Mpokee Yesu sasa hivi. Wakati ni sasa, wala si baadaye. Dalili za kurudi kwa Kristo tutazijua na kuzifahamu. Ni vyema ukasikia sauti hii ili usije ukasema sijakuambia. Wakati wa kurudi kwa Kristo umekaribia. Maono ya unyakuo naona mara nyingi, maana huu ni msisitizo kwamba waambie niko karibu na kurudi, waambie niko karibu na kurudi. Basi mbarikiwe ambao mmenisikia, na naamini Mungu atawasaidia. Mtampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Mungu akubariki. Kama hujaokoka, unaweza ukafuata maneno haya ambayo ninakuongoza, alafu uokoke na uache dhambi na usitende dhambi tena. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Najua ulinifia msalabani miaka 2000 iliyopita. Ninakiri ya kwamba wewe ulitumwa na Mungu ili ufe kwa ajili yangu. Naomba Bwana Yesu nitakase, unioshe, unisafishe kabisa na uovu wote na dhambi zote. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uwe kiongozi wangu. Bwana Yesu, uniongoze siku zote. Roho wako Mtakatifu aniongoze. Wewe mwalimu na unifundishe neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi. Asante kwa kuniosha na kunitakasa. Asante Bwana Yesu kwa wema na huruma. Asante kwa kunifia. Asante kwa kunitakasa. Asante kwa kunipokea na kunifanya kuwa mwana wako. Ninaomba haya kupitia Kristo Yesu. Amen.